Huu udongo hauna madhara yoyote, umepimwa na wataalamu wa afya.
Inaelezwa kuwa matumizi ya udongo maarufu kama Pemba kwa baadhi ya wanawake katika jiji la Mwanza na maeneo ya jirani yameongezeka kwa kiasi kikubwa, na wataalamu wa afya pia wanasema kuna madhara katika matumizi ya udongo huu. Nimefika hapa katika eneo la Mitatu Chake Chake, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza, ambapo kuna vijana ambao wanajishughulisha na kutengeneza udongo huu maarufu kama Pemba. Wao wanasema kwamba udongo huu hauna madhara.
Kiafya nadhani ni sio kwamba nadhani ni salama. Ni salama kwa sababu haina kitu kinachochanganywa chochote. Unavyochimbwa ndio unavyotengenezwa hivyo hivyo. Hapa kama mnavyoona, hayo ni udongo ambao tayari upo kwenye process ya kukaushwa. Ukisha kaushwa unapondwa, unalainishwa. Ukimaliza kulainishwa kama unavyoona hapo, jamaa anachekecha, unachekechwa. Ukishamaliza kuchekechwa tayari kwa kutengeneza pemba.
Huu udongo huwa hauna madhara yoyote. Lakini kwa wanawake ni furaha, wenyewe tukiwapondea hapa na wenyewe inawasaidia vizuri, sio hauna madhara yoyote.
Huu udongo hauna madhara yoyote, umepimwa na wataalamu wa afya ikaonekana kwamba hauna madhara yoyote. Ndio maana unaona tunafanya kazi, tunafanya biashara kama hii, udongo unaenda, watu wanatumia kama kawaida.
Kwa upande wao watumiaji wamebainisha sababu zinazowapelekea wao kutumia udongo huu wa Pemba.
Mimi natumia udongo wa Pemba, ila pale ninapouona ndo nautamani kuula. Yaani nasikia mnao, nasikia kama yaani sijui hata nielezeje.
Nilikuwa nikikaa ni bila kula Pemba najisikia ni kama vile niko tofauti. Yani unaijua ile hamu kama labda yani kama kiu. Unaona? Yani nasikia kama nina kiu. Yani ninapoula pale ndo nafarijika, najisikia vizuri.
Niliwahi kutumia nikiwa mjamzito, pindi nikiwa mjamzito ndo nilikuwa natumia, lakini sio sana. Lakini kuna ndugu yangu ambaye alikuwa anakula Pemba sana, ilifikia hatua mpaka alikuja kufanyiwa operation.
Nilikuwa nakula sana Pemba na ile hamu ilikuwa inanijia, ikipata na hamu naitafuta Pemba popote pale ilipo mpaka niipate. Nikishaipata na kisha nazitafuna zote.
Dr. Tutuba Ibrahim kutoka hospitali ya rufaa mkoani Mwanza Sekou Toure, yeye anabainisha kitaalam madhara yanayotokana na matumizi ya udongo wa Pemba.
Madhara makubwa ambayo anaweza akapata mtu ambaye anatumia Pemba, cha kwanza kabisa unakuwa na hatari kubwa ya kupata minyoo, na ule udongo unakuwa tuseme sio msafi kwa matumizi ya binadamu direct. Kwa hiyo unaweza ukatumia Pemba ambayo wadudu wale wamo hawajafa. Unapokuwa unakula utapata ile raha ya kusikia ile harufu na nini, lakini mwisho wa siku wale minyoo wale wadudu wataingia kwenye mwili wako. Wanapoingia kwenye mwili wako nao wana madhara yake. Baadhi ya madhara ya minyoo ni kushusha wingi wako wa damu, kwa sababu nao wakaenda kule chakula chao kikubwa ni damu ambayo ni ya kwako. Kwa hiyo unakuwa kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa minyoo, lakini vile vile unakuwa kwenye hatari kubwa ya kupungukiwa damu, kwa sababu wataenda kufyonza damu yako kama watakuwa ni wengi. Lakini madhara mengine ya minyoo, kama watakuwa wengi, unaweza kupata kitu tunakiita intestinal obstruction. Unaweza kawa wengi kwa to the extent kwamba mpaka njia ya mfumo wa chakula unaziba. Unapoziba inakuwa ni shida nyingine.
Wataalamu wa afya wanasema udongo huu una madhara, lakini kama ulivyoona wafanyabiashara, watengenezaji wa udongo huu wanasema hauna madhara na ni chanzo cha kipato kwao. Kupanga ni kuchagua. Hii ni Epic TV. Mimi naitwa Cliff Damian, si kikawaida.